Machi tarehe 31 mwaka huu, shirikisho la soka duniani FIFA liliidhinisha marufuku ya kuliweka taifa la Kenya pembeni kwa muda usiojulikana.
We had to suspend two of our member associations, Kenya and Zimbabwe, both for government interference.
Hii ni baada ya muhusika watatu ambaye ni serikali kuingilia masuala ya soka, ambapo waziri wa michezo Amina Mohamed alivunja shirikisho la kandanda humu nchini FKF kwa madai ya ubatilifu wa fedha, jambo hili likiwa ni kinyume na kaida za shirikisho hilo.
Activities of the football association, so these associations are suspended from all footballing activities with immediate effect.
Wapenzi wa mchezo wa soka humu nchini walizipokea vipi habari hizi?
Hazikunifurahisha sana, manake kama taifa tulikuwa na muda wa kujipangapanga kuepuka vitu kama hivi, lakini hatukufuata masharti.
Suspension ilikuwa ikuje, lakini tungependa sana kama ni hiyo ban. Wache hii indefinite suspension ambayo wametoa, yani ni kama ile suspension wameitoa lakini hawajapeana muda. Tulitaka ban.
Zilinishtua maana sikuwa natarajia maybe mambo yatachukua mkondo huu, lakini imeshafanyika, inabidi tukubali.
Lakini ni nani haswa ndiye wa kulaumiwa kutokana na adhabu hii?
Kulaumiwa ni kila mtu, iwe serikali, iwe FKF na iwe hii kamati ambayo iliundwa. Sababu ukiangalia serikali, kile ambacho ilifanya iliweza kuinterfere na michezo.
Ni Nick. Siwezi sema kuwa ni serikali, Amina, ni Nick, manake Nick ni kijana ambaye anafahamu mpira hapa nchini, lakini akaingia afisini, unaona mambo yenye alikuwa anaanza kufanya, yani hakui mwaminifu, ule mtu wa kuaminia, na ni kijana ambaye tulidhania anaweza tupeleka mbali sana.
Aidha, mchezo wa soka humu nchini unatarajiwa kuathirika pakubwa, baadhi ya athari hizi zikiathiri timu ya taifa ya soka, vilabu vya humu nchini na wachezaji. Je, athari hizi zitakuwa ni hasi au ni chanya?
Tunasema ni kwamba Kenya itaweza kujipanga upya. Tutaweza kurudi chini ndio, lakini ipo siku ambapo tutarudi pale juu ambapo tunafaa kukua.
Manake pia wale wachezaji ambao wako katika vilabu, manake wataona ili taifa letu halihusiani na FIFA, na kwanza ile ban kubwa tu ikikuja utasema hatuhusiani na FIFA, na utapata inaleta shida sana hata wachezaji kujituma, manake kila mchezaji hapa nchini anajituma at least atoke nje aende pale penye analipwa mshahara mkubwa.
Maplayers wengi ilikuwa wanategemea hiyo national team mostly, juu kusema ukweli sahii national team tu ndio imebaki ikipea wachezaji exposure.
Huku hayo yakijiri, hatma ya soka humu nchini imo katika njia panda, wengi wakisubiri mabadiliko ambayo yatakuwa yakijitokeza katika soka la Kenya.
Hakuna future kabisa kimchezo, maana tunaona taifa letu haliwezi shiriki maybe michuano ya kimataifa kama AFCON ama maybe CECAFA, vitu kama hizo.
Baada ya chama cha soka duniani FIFA kupiga marufuku taifa la Kenya, sasa ni pigo kwa mchezo wa soka humu nchini. Swali likiwa ni je, tutajifunza vipi kutokana na marufuku haya? Nikiripotia kutoka mji wa Thika, kaunti ya Kiambu, jina langu ni Kamau Waithaka.